Bwana, sio leo, toka zamani anaupiga mwingi mnyama wa kimataifa, mnyama nguvu moja mnyama. Hii ndiyo Simba Sports Club, timu ambalo alicheki na kima linaogopa kuvuna mabua. Katalambula Yusufu.
Naam.
Bwana, mnyama umemwona?
Ya, nimemwona.
Umeona eh? Mazingira magumu, lakini mwisho wa siku mnyama ametakata na ushindi mzuri kweli kweli. Bwana, hiki kinaitwa kipigo cha namna gani na nini hasa ambacho umekiona kwa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye hizi dakika 90? Ligi ndio kwanza mbichi, mnyama anaonyesha makucha yake.
Kipigo hichi kinaitwa acha dharau, sisi hatulingani na nyie.
Luf, acha dharau, sisi hatulingani na nyie.
Sisi hatulingani na nyie. Yes. Si ulimsikia jana yule mchezaji aliyezungumza kana kwamba Simba ni level yao, hatujafanya maandalizi makubwa yoyote na kadhalika.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya Simba, wanawakumbusha kwamba waache dharau, Simba sio saizi yao.
Okay.
Yes.
Lakini zilikuwa dakika 90 za namna gani kwako na nini hasa ambacho umekiona cha kuvutia kwa upande wa timu zote mbili, mbali na Pamba kupoteza mchezo huu kwa kipigo cha kwamba acha dharau, sisi sio saizi yako?
Oh, zilikuwa dakika 90 ambazo kadri siku zinavyozidi kwenda, mwalimu anatuonyesha kwamba jinsi ambavyo mnaitafsiri Simba ni tofauti na uhalisia ulivyo. Ujue nazunguka maeneo mengi, si tu kwa mashabiki tofauti na Simba, bali hadi wana Simba wao wenyewe wanaonyesha kana kwamba timu yao ni dhaifu hivi, yani wanaonyesha kana kwamba timu yao ni ya kawaida sana. Na ni sifu baadhi ya viongozi ama niseme cabinet ya Simba imechagua kukaa kimya, kutojibu, licha kuwa mainfluencer na baadhi ya mashabiki wao wenyewe wamekuwa wakilumbana, hawa wanavuta huku, wale wanavuta kule, lakini kupitia kwa meneja wa habari, lakini pia viongozi wamejaribu kunyamaza na kuonyesha kwamba nini hasa ambacho wanakitaka kwenye msimu huu. Kelele zilianza tangu kufunga kwa dirisha la usajili, kutosajiliwa kwa X Factors na baadhi ya usajili wengine umekamilika tu usajili wa Ismail Mgunda. Wengi wanadhihaki kwamba wanaiona kama timu yao haipo tayari kwenye mapambano, lakini leo Steve Barker kupitia mbinu zake ametuonyesha kwamba wanayo timu imara, timu yao ipo tayari kwa ajili ya mapambano na wanaweza wakafanya makubwa tofauti na matarajio ya watu wengi ambavyo wao wanaamini. Fikiria timu ambayo imecheza Jumapili, Jumapili wamepumzika, Jumatatu, Jumanne, leo hii wameenda kucheza.
Yeah.
Kumbuka pia wamesafiri kutoka Bukoba kuja Mwanza, lakini pia maandalizi hayakuwa vizuri kutokana na uhaba na ufinyu wa viwanja, lakini bado wamekuja kutupa game nzuri, wamekuja kutupa game ya kuonyesha wamedominate timu ambayo imekosa baadhi ya wachezaji, lakini bado imekuwa imara. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni wakati wa watu kutunza maneno yao na wasimalize. Naamini kwamba ile Simba ambayo imemaliza msimu ambayo ilikuwa bora kwa zaidi ya asilimia 90 bado ipo vile vile, tena imeongezeka wachezaji ambao wana quality kubwa, mchezaji kama Ibrahim Jabal, mchezaji kama Keletso Makgalwa, lakini pia eneo lao la ushambuliaji Ismail Mgunda, nadhani wengi wote tumeona uwezo waliokuwa nao, lakini pia ongezeko la
Yeah. Yeah.